Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Singida anaweza kututhibitishia kwamba yeye ni title contender na si title pretender. Ni zamu ya Singida Black Stars hapo kesho kututhibitishia kwamba wao ni either title contender ama ni title pretender.
Na the Singida Movement ina vituo takriban viwili kuthibitisha hilo. Kituo cha kwanza kesho, kituo kinachofuata ama sehemu nyingine ambapo watasimama watu watawajadili ni kipindi wa kukutana na Simba, kwa sababu hao ndo title contenders. Na Singida kwa namna walivyoanza, watu wengi wanaona kama wana act kwa sababu zishawahi kutokea timu ambazo zilianza vizuri, lakini baadaye especially round ya pili huwa zina regress. Sasa Singida unawapa imani ama unawapa kidogo auheni kwa aina ya kikosi ambacho anacho. Yaani Yanga kesho nakutana na Singida Black Stars, wameshacheza na Yanga, hawajacheza na Azam ambao ni timu nyingine kali kwenye ligi, lakini timu ambazo zinakaribiana kwa uwiano wa wachezaji especially in level of talent and quality ni hizi tatu, nikimaanisha Simba, Singida, Azam na Yanga wenyewe akiwepo. Kwa hiyo ni game ambayo kwanza wachezaji wenyewe wanaweza wakashow up kwenye occasion, kwa sababu ni mazingira ambayo labda hawajakutana nayo tangu ligi ianze. Tunategemea pressure itakuwa kubwa zaidi ndani na nje ya uwanja. Yanga pia kwenye hii michezo hivi karibuni hajacheza vizuri sana performance wise, japokuwa akapata alama 3. Kwa hiyo hii inaweza ikawa pia ni game ambao wao wakaamka, kwa sababu last time I checked performance ambao walionyesha kwenye dabi dhidi ya Simba hawajaionyesha tena. Sasa huenda mechi dhidi ya Singida Black Stars ikawa ndo motivation kwa Yanga kurudi kwenye kiwango chao. Kwa hiyo ni game ambayo ni tough. Alafu pia ongeza na aina ya bench la ufundi ambao lipo. Singida Black Stars wana coach ambaye anajua intensity ya game dhidi ya Yanga. Maybe different eras, different players, lakini bado Yanga ni Yanga. Lazima watakuja na intensity ile ile. Kwa hiyo Patrick Aussems anaweza akawa anahitaji kufanya kazi kubwa sana kuwatuliza wachezaji wake. Lakini hawa wachezaji ambao wapo Singida Black Stars sio kwamba ni wageni wa ligi. Yaani most of them washakutana na Yanga. Ukiwataja wakina Elvis Rupia wamecheza na Yanga msimu uliopita wakiwa Ihefu. No, Elvis Rupia alienda baada. Lakini wachezaji kama kina Marouf Tchakei walicheza dhidi ya Yanga nakumbuka akiwa Singida. Ni wachezaji ambao bado wana uzoefu kwenye hizi games. Kwa hiyo game ikiwa on a level balance field, inaweza ikawa ni game ambayo ina matokeo aina yoyote. Lakini bado Yanga unampa doubt, unampa edge dhidi ya Singida kwa sababu bado ni timu ambayo tunaamini msimu huu ni favorite. Yaani kuna contenders, kuna hao ambao unawataja pretenders, alafu kuna favorites ambao naamini kwa asilimia kubwa hawa ndio wanapewa chapua ya kuchukua. Sasa Yanga kwenye ligi yetu kwa hii misimu mitatu minne ndio favorite kwenye ligi yetu. Singida kwa start ambao anayo ni contender. Akikwama kesho anaweza akawa pretender, lakini bado anaweza akawa na michezo mingine ya kujiuliza kabla watu hawajaamua kabisa ama kusema kabisa ni timu ambayo alianza na mbio za baiskeli ya mti.
Okay, Master, uwepo wa Joseph Guede, Zawadi Mauya, sasa mbona unacheka?
Nimefurahi.
Joseph Guede.
Umeitamka vizuri. Umeitamka vizuri.
Unaonaje uwepo wa nyota ambao wamecheza upande wa pili na wanaifahamu kindakindaki Young Africans? Inaweza kuwa ni faida kubwa kwa upande wa Singida Black Stars hapo kesho.
Faida
Mchezo wenyewe ushindi.
ya kuipa ushindi au Singida na Young Africa bana. Ngoja mpira uishe tu. Nachelea kutoa comment yoyote kwa sababu ligi kuu hivi Yanga anafungwa na Singida. Tangia mtu Singida. Labda itakuwa mara ya kwanza. Tangia mtu Singida, unajua hiyo timu inaitwa mtu Singida.
Ndio.
Akina Kipanya Malapa. Sio Singida hii akina Rupia. Akina Masanza, Kipanya Malapa wanacheza mpira Singida mto.
Sio hii hapa.
Sio hii. Mto Singida.
Pamoja na benchi la ufundi la kiwango cha juu kabisa.
Alikuwa Hansi pale.
Ndio.
Of course ukiangalia ukiangalia ki reality. Singida ni moja ya timu ambazo ina wachezaji wazuri na wameanza vizuri ligi kuu msimu huu. So far michezo 9 hawajapoteza, na timu ambayo ina wachezaji wengi wa kimataifa na wa kimataifa inawalipa, lakini pia hata Ambao wanacheza Singida bado wanaonyesha kiwango kikubwa. Benchi la ufundi, kocha Patrick Aussems ni kocha ambaye katika ligi kuu ya Tanzania ana jina kubwa sana, lakini katika soka la ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki pia ni mmoja wa kocha ambaye ana sifa kubwa, na kwa sababu ameshafanya mambo makubwa nje na ndani ya Tanzania, kuanzia katika ligi kuu ashabeba taji la ligi kuu, lakini pia ashafanya vizuri akiwa Simba mpaka katika Champions League, ndio timu yeye ndo alipeleka robo finali, ukumbuke ya kwanza Simba katika miaka ya karibuni katika hii CAF Champions League. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mshindani, hilo la kwanza, na kuna wachezaji wa Singida Black Star ni washindani uwanjani. Lakini tunakuja kwa Young Africa kwa msimu huu, kiukweli kabisa katika ligi kuu mimi sijavutiwa na Yanga hata mchezo mmoja waliocheza ligi kuu msimu huu so far, licha ya kushinda michezo yote saba. Ukiangalia ushindi wa Yanga ni ushindi wa kuchechemea sana, mwendo wa rubea wanakwenda, tofauti na msimu uliopita. Watu wengi wanasema kiwango hakijashuka, ila timu zingine zimeongeza kiwango. Sio kweli ukikompea na msimu uliopita. Michezo saba ya msimu uliopita walisema tayari Yanga alishapoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu, na msimu huu so far hajapoteza mchezo mmoja.
Sure.
Kwa hiyo ukiangalia hajaruhusu bao utasema Yanga wameimarika.
Na hajaruhusu bao msimu huu.
Hapana. Angalia msimu uliopita katika michezo ile ya awali, aliingia JKT Tanzania alikula goli 5 na mpira mwingi ulipigwa. Aliingia nani
KMC?
KMC kapigwa 5, mpira mwingi ulipigwa. Kaingia mnyama Simba kapigwa 5, mpira mwingi ulipigwa mpaka unamwagika. Unaelewa kitu iko? Mechi ambayo walishinda kwa taabu katika michezo 7 ni dhidi ya Namungo. Lakini unaona ule, kwa sababu unajua kushinda goli moja katika mpira sio tatizo. Lakini unashindaje na unacheza mpira wa aina gani? Lakini Yanga mwaka huu katika michezo yote 7 hakuna hata mchezo mmoja ambao wamecheza comfortable kabisa. Wamepata ushindi comfortable ukiachana na mchezo wa Pamba ambao walipata ushindi wa magoli 4.
Hawataki kudeclare tu, yani kusema ukweli.
Umeelewa? Huo ndio kweli, lakini watu tunaangalia bana. Watu tunaangalia tunaona hata ndani ya mioyo yetu tunaona. Unajua kitu kama hiko. Lakini katika utetezi utaweka sababu hizo. Hawachezi mpira ule ambao ukiangalia mechi nyingi sana papachu papachu. Ushindi mpaka mpira umeisha, alhamdulillah, matokeo point 3 ndio muhimu. Hatujapoteza, hatujaruhusu goli. Ndo kitu kinachokwenda. Yanga inaonekana kama aidha wamechoka ama kuna kitu fulani ambao hakijakliki bado kinachotafutwa.
Sababu kuna maingizo mapya mengine wanatafutiwa nafasi namna ya kuingia kwenye kikosi.
Hakijakliki. Asilimia kubwa ya Yanga wachezaji ni wale wale wa zamani, asilimia kubwa ya kikosi cha Yanga wachezaji wale wale wa zamani.
Ila mimi binafsi kidogo kwa mimi naamini kwanza, ukiona timu inaweza kupata matokeo ya ushindi pasipokuwa na performance bora iliyokuvutia machoni, hiyo pia ni dalili njema kwa hiyo timu, kwa sababu unajua sio yani performance na ushindi ni vitu ambavyo kiuhalisia vyote vinahitajika vitokee, lakini ukiona kama sasa hivi tunazungumza timu Yanga mechi nyingi haijakuwa na performance nzuri uwanjani, lakini inapata matokeo ya kushinda tena pasipo kuruhusu wavu wake kutikiswa.
Wenjenge unasema Na inapata matokeo mazuri.
Nafikiri hii kwangu mimi naichukua very positive kama ni moja kati ya dalili nzuri kwa upande wao, kwa sababu pale ambapo timu itakaa barabarani, kama sasa bado haijakaa barabarani,
Yani kama sasa hivi Yanga inashinda papatu papatu, haiko barabarani na wanashinda bila kuruhusu goli, tena ameshinda na kwenye dabi.
haiko barabarani, tunasema iko papatu papatu na wanashinda bila kuruhusu wavu kutikiswa kabisa. Mimi ndio maana naamini kwamba hiyo ni kitu ambayo kwa wao inaweza ikawa ni kitu kizuri sana. Maana yake inampa nafasi mwalimu kujaribu kufanyia kazi mapungufu anayoyaona pasipokuwa na pressure ya matokeo, kwa sababu matokeo yanakwenda vizuri kwa upande wao.
No?
Kwa hiyo anakosoa, anatafuta changamoto zinapojitokeza na kuzifanyia kazi wakati bado mwelekeo haujapotea. Maana yake ana nafasi ya kuweza kujipata na timu yake ikiwa bado haijapoteza mwelekeo. Na mimi ambacho kinanifanya niamini hivyo, kwa sababu katika hali ya kawaida kama tunazungumza sasa hivi tayari Yanga imeshacheza kwa mfano msimu huu tangu umeanza, ukichukua kuanzia kwenye ule wakati wa ngao ya jamii walivyocheza mpaka wakati huu ambao tayari wameshacheza mechi kadhaa za ligi, ameshakutana na wakubwa wote wa mpira wa Tanzania. Kama hakupoteza mechi mbili za dabi, huku tulikuwa tunasema performance hairidhishi. Hakupoteza mechi dhidi ya Azam, huku tulikuwa tunasema performance hairidhishi. Hajapoteza hizi mechi za hizi timu sasa za daraja la kati, Hajapoteza, bado tunasema performance hairidhishi.
The mid table, yes.
Kesho anakwenda kucheza na hiyo timu nyingine mkubwa.
Na mkubwa mwenzie.
Sasa na kama timu inaweza kubadilika kwa mujibu wa mchezo husika, kwamba kama level ama kiwango ambacho walikionyesha labda wakati wanacheza na mathalan tuseme na JKT, Ukikompea labda na namna walivyopambana wakati wanacheza na Simba haiwezi kufanana, ni vitu viwili tofauti. Bado hizi mechi zote wameweza kupata, lakini kile ambacho wanakihitaji. Mimi kwangu mimi naichukua positive kwa sababu ligi kuu ipo kwa ajili ya kushinda. Ligi kuu
Sio kuburudisha
huwezi kwenda kucheza mashindano kwa ajili ya watu kuburudika.
Matatu muhimu.